Pembeni. Mimi mwenyewe nilijitahidi nikaweza kuomba na nikaweza kupata, na tulienda wengine, na hata kaka Lubua ni shahidi kwa sababu na yeye pia alipata hiyo fursa. Kwa hiyo tumieni hizo fursa kuangalia, kwa mfano ubalozi wa Marekani huwa wanatoa hizo fursa, angalieni kwenye website yao muweze kujua ni lini kuomba na kuweza kwenda kufundisha Kiswahili. Na vile vile kama kaka Lubua alivyozungumza kwamba tunapokibidhaisha Kiswahili, tukiangalia Kiswahili kama lugha ambayo tayari ulimwengu umeipokea. Afrika, ukiangalia Umoja wa Afrika umeshakikubali Kiswahili na nchi nyingi sana za Afrika sasa hivi zinaongea Kiswahili. Kwa hiyo tuione kama ni lugha ya mshikamano, ni lugha ya amani, ni lugha ya maendeleo na ni lugha ambayo pia inaenda na kasi ya mabadiliko ya teknolojia. Na vile vile mimi kama mwana umajumui wa Afrika nina maktaba yangu ambayo inaitwa Anna Mbise Pan-African Mobile Library. Nilikuwa Ghana mwezi uliopita, nilikuwa Nungua Presbyterian High School, na pale tuliimba sana, tuliongea kwa lugha zenu na kwa lugha za Kiswahili. Mimi ni mshairi. Kwa hiyo kwa kumalizia, nataka tu niwaambieni ni lugha ambayo inakamata sana. Lugha mama kutumia uzalendo imarika, Kiswahili azimia dunia na kuiteka, maelfu pia mamia pamoja twaitikia, Kiswahili lugha tamu kwa wageni na wazawa.
Asante.
Dunia inatambua kuwa kila ifikapo tarehe 7 mwezi wa 7 ni siku ya lugha adhimu ya Kiswahili duniani. Ni heshima iliyoje kwetu sisi wazungumzaji wa lugha adhimu ya Kiswahili na hata wale wenye shauku ya kujifunza lugha hii ambayo ni tamu sana. Na vile vile hii lugha ni lugha ya umoja, mshikamano, maendeleo. Na hivyo hatuna wasiwasi na tunapaswa kuibidhaisha, kuimataifisha na kuhakikisha kwamba inasambaa duniani kote, huku ikitupa faida, kwani ni bidhaa na ni fursa kubwa sana. Kijana na mtu yeyote, changamkia fursa, changamkia kuikuza lugha ya Kiswahili, nayo itakukuza na kuku.